Merry Christmas and Happy New Year, wapenzi watazamaji, in advance. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, ni wapasha mawili matatu yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Lakini kabla hatujaweza kuingia kwenye hayo mazungumzo, wacha niendelee kuwashukuru sana kwa ule mkono ambao mnazidi kutoa kwa minajili tuweze kununulia watoto wa Keumbu chakula cha Christmas. As we speak, tunasonga tuko 11,000. Niliweza kuambia kwamba mimi tu kitu ambacho naomba ni challenge ya 100 and above. Ikiwa uko na 100 tuma tafadhali, kila ambacho uko nacho tuma. Ikiwa wale ndugu zetu dada zetu ambao wameweza kubarikiwa wameenda ng'ambo kujitafutia, na nyinyi mnaweza mkanunua maziwa, mnaweza mkanunua mchele hata kilo moja, mnaweza mkanunua mafuta hata 1 liter, mnaweza mkanunua chochote kile. Ukitaka kunizungumzia, ingia tu upande wa WhatsApp tuweze kuzungumza, kwa sababu niliwaeleza kwamba Jumamosi ama usiku wa kuamkia Jumamosi nilienda mpaka upande wa Kisii. Nilitoka Nairobi nikaenda upande wa Kisii Keumbu, katika Children's Home ambayo ilikuwa imenialika. Nikaangalia na nikaona sio vizuri kuunda kanda na watoto ambao ni wachanga, innocent. Wale watoto wenye wako Children's Home, wapenzi watazamaji, wengi wao ni mayatima, wengine hawajui wazazi wao, wengine waliokotwa kwa streets, wengine waliokotwa kando kando ya barabara wakiwa wachanga. Kwa hivyo na wao wanahitaji kitu kidogo hivi cha Christmas, hata kama andazi, hata kama mchele, wanahitaji hata kitu kingine ambacho kinaitwa hata mafuta ya kujipaka. So kile kidogo ambacho uko nacho, tafadhali niamini, nitafikisha. Huo ni ujumbe, hiyo ni barua yenu mnanipea. Nitaenda ninunue na wala sitaweza kupeana cash. Nambari ndio hiyo hapa. Hii ni project ya Team Kenyan Media. Hii ni project ya pili mwaka huu, mwaka 2024. Mwezi wa tatu tulijengea Mama Monica, na sasa hivi tunataka kuingia upande wa Children's Home. Karibu tusonge mbele. Pole sana kwa kuweza kupoteza muda wenu. Ladies and gentlemen, Mlima Kenya wameweza kutuma ujumbe kuelekea kwa aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani pamoja na waziri wa elimu pamoja na waziri wa ICT Fred Matiang'i. Mlima Kenya wametoka ndani ya serikali, na Mlima Kenya sasa hivi wanatafuta mtu ambaye watashikilia mkono ili mradi aweze kumtoa William Ruto mamlakani. They have their own reasons ambazo zinawafanya wao kufikiria hilo, kusema kwamba they need someone who is courageous to compete with President Ruto 2027. And it seems that they have settled at Matiang'i wakiwa wanasaidiana na Kalonzo Musyoka. So mnamo siku ya Ijumaa tarehe 20 Disemba mwaka 2024 kwa kiduchu, Daktari Fred Matiang'i alitoka mahala ambapo anakaa akaelekea upande wa Mount Kenya East. I think Kitui, Makueni inapatikana Mount Kenya East kweli? Mahala ambapo Matiang'i alikuwa ameenda kuhudhuria hafla ya mazishi ya aliyekuwa bodyguard wake wa miaka 10. So Matiang'i akiwa njiani kuelekea Nairobi aliweza kusimama na kuinteract na mama mboga, akainteract na vijana wa bodaboda, akainteract na wauza bidhaa mbalimbali njiani kuelekea Nairobi, ikiwa inaonekana kwamba ameanzisha kampeni yake ya mapema ya mwaka 2027. Haya ya Matiang'i yanakuja siku chache baada ya Matiang'i kuweza kuzindua kampuni fulani kutoka upande wa Canada kumsaidia kupiga kampeni katika uchaguzi wa mwaka 2027. Na hili linakuja baada ya Daktari Fred Matiang'i kukataa nafasi ambayo Rais Ruto aliweza kumpea ya Interior Cabinet Docket. Kile kipindi ambacho Rais Ruto alienda kwake Uhuru Kenyatta, alienda kumpembeleza Uhuru Kenyatta Matiang'i ingie ndani ya serikali ya SWA baada ya Matiang'i kutangaza nia ya kugombea kiti cha urais.
Lakini Matiang'i akakataa. I think Matiang'i alikuwa Kitui. So Matiang'i alionekana akiwa ananunua bidhaa kutoka kwa mama mboga. Hata hivyo, hiyo ziara ya Matiang'i kuelekea upande wa Mount Kenya East, I think nowadays, is it Mount Kenya East or Mount Kenya South? Nowadays, you know, Ukambani iko ndani ya Mount Kenya. Niliona wazee wa Ukambani na wa Mount Kenya walikuja pamoja wakaunganisha sehemu hizo zote. So mkiniona nikisema Ukambani iko Mount Kenya, elewa. Ha? So Matiang'i ile ziara yake ya kuelekea upande wa Ukambani imeweza kuzua muhemko mkubwa sana upande wa mitandao ya kijamii, mahala ambapo Mount Kenya netizens, Mount Kenya residents wameweza kumtumia Matiang'i ujumbe. Na ninakuomba niweze kukusomea ujumbe ambao Matiang'i ama ujumbe ambao Mlima Kenya umeweza kutuma kuelekea kwake Fred Matiang'i. Number one, one resident from Mount Kenya said that the only savior left standing, we are waiting for him Iniest, come save our country, Mr. Matiang'i. We have your votes, sir, in plenty. And also the like-minded form a strong coalition. We move together as one people, big times our senior. Huyo ni Saimo Gicheru akaweza kumwambia kwamba Matiang'i, wewe peke yake ndio umeweza kusalia kulikomboa ili taifa la Kenya. Kwa hivyo Matiang'i, tuko na kura zako. Kitu ambacho tunakuomba ni moja, tafuta viongozi ambao wako na nia nzuri ya taifa la Kenya, ambao si corrupt, muweze kuunda muungano kuelekea kwa minajili kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Hayo ndiyo maoni ambayo umeweza kutuma kuelekea kwake Matiang'i. Number 2, Mkenya mwingine kutoka eneo la Mlima Kenya akasema kwamba somebody with a good intentions of buying from Mama Mboga, haters start commenting negative. By now they are clapping for Murkomen. Give credit where due. Mr. Freddy tried to work around the clock. We pray for him. God protect him from all kinds of evil. Merry Christmas, my all-time able CS. Huyu anaitwa Masi Wambui kutoka eneo la Mlima Kenya amesema hivi vizuri kabisa. Matiang'i alikuwa na nia nzuri ya kununua bidhaa kutoka kwa mama mboga. Hiyo ni ishara moja, alikuwa na promote biashara ambayo mama mboga walikuwa wanafanya. Na nielewa wapenzi watazamaji. Hiyo ni ishara kwamba alikuwa na nia nzuri kupromote biashara ambazo mama mboga walikuwa wanafanya. Kwa hivyo akamwambia kwamba Mwenyezi Mungu aweze kumlinda kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Mwingine akasema kwamba the next big deal very early in the morning in the history we made was having the worst president in Kenya. Ruto's journey to Sugoi is unstoppable. Fred Mwademi akaweza kuandika. Akasema kwamba asubuhi na mapema Matiang'i State House katika uchaguzi wa mwaka 2027. Daktari Matiang'i stands out well. No nonsense leader who hates mediocrity on competency and result-oriented man to fix this country within a short time. Huyo ni mtu mwingine ameweza kumwambia kwamba Matiang'i yeye ni mtu ambaye anaweza akalisogeza taifa hili la Kenya mbele. We will endorse him and push him forward. This country needs to be rescued from Ruto and the allies who are busy involved in theft of public resources and rewarding rich and connected people. Unasikia huyu kutoka Mlima Kenya amesema kwamba wataendorse Matiang'i aweze kugombea kiti cha urais asubuhi na mapema. Hii taifa ama ili taifa linahitajika kuweza kukombolewa kutoka mikononi mwake William Samoei Arap Ruto, ambaye pamoja na wandani wake wameweza kuiba mali ya serikali. Ndio nimeweza kukuambia kwamba penye imeweza kufika, wananchi wanahitaji an option. Yule ambaye atakuwa na courage, yule ambaye hataweza kudanganywa apewe kakazi, yule ambaye hataweza kutishiwa aweze kugombea kiti cha urais na wampe.
And that person wameweza kusema kwamba ni Matiang'i. Sijui kama wewe una endorse Matiang'i. Mimi nimewafikishia ujumbe ule ambao nimeweza kuona. I'm a vessel. Nimepitisha ujumbe, nimewaeleza. Sijui nyinyi mtamchagua Matiang'i? Ha? Mtamchagua Matiang'i ama mtachagua tena muendelee kupewa uongo, muendelee kupewa ahadi za ukora, muendelee kuongezewa ushuru, kazi ziendelee kukosekana katika taifa letu la Kenya, biashara zifungwe. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.